Anaongea na mwenye mbwa.
Eh, mbwa mwenyewe. Cheki. Bulldog. Umeshapata zangu namba, mtoto nimuelewa.
Nani? Weka nani ngapi unahitaji? Halo?
Vijana vipi? Biashara inatoka?
Ah, haipo kama ulivyotupa. Ipo, kuna utofauti kidogo. Lakini ngoja. Ngoja tukifika tutaongea.
Ah, kama inaenda vizuri huku kuna mzigo mwingine bado upo, mje muongeze.
Tuje tuongeze mzigo mwingine.
Eh, kama biashara inaenda vizuri mje mchukue na mzigo mwingine uliokuwepo huku.
Ongea na Ndaro labda huyu.
Eh. Halo.
Ndaro ongea.
Ah.
Halo?
Halo Ndaro.
Bosi.
Nilikuwa namwambia mwenzako kwamba kama kasha mmemaliza biashara mje mchukue mzigo mwingine muongeze.
Ah, tujie biashara nyingine.
Eh, si mshamaliza hapo?
Ni hiyo hiyo ya tende au ni nyingine?
Jamani, mimi na biashara gani? Si ya tende jamani.
Ah, umeshusha, kumbe umeshusha nyingine.
Nasemaje?
Eh.
Bado kuna mzigo mwingine. Kama huo mzigo mliokuwa nao mshamaliza, mje muongeze mzigo ili muuze tena.
Ah.
Ndaro.
Na ngoja tukusanye madeni basi tuijie, maana tunakopesha kwa madeni.
Mnakopesha?
Yaani
Hiyo biashara kukopesha kweli jamani?
Hatujakope huu msini wa cheshi. Ngoja bosi tufanye ngapi? Steve funga tatu hapo. Ngoja bosi tufanye kazi. Funga tatu.
Hebu kweni serious basi.
Funga tatu Steve. Ngoja tufanye kazi bosi. Hebu ngoja Steve mwame nipeke delivery hapa. Mara Steve ndo amerudi hapa, alikuwa ameenda massage kidogo hivi kwa ile imepungua.
Ameenda?
Alipita massage kidogo Steve, usije mwili wake uko sawa. Hebu peleka tatu pale Steve, afu ona. Hiyo
Ngoja nakuletea.
Wewe Steven.
Naam.
Nasikia umekwenda massage. Yaani umekwenda massage kwa hela ya kwangu mimi au una biashara nyingine mnafanya hapo?
Ngoja tuuze kwanza, ngoja.
Jamani, hebu kweni serious basi.
Oh, hizi tufunge tuuze Steve, tusile zote, acha ujinga.
Ndio umemwambia kama nimeenda kufanya massage.
Ah, mi.
Naka kwambia umwambie. Stress ya mtu.
Afu hela ni ya nani?
Mmeshamaliza kuuza tende?